William, nimekuwa nje sana, nje zaidi, na sio kwa mbaya, hali ya matibabu. Daktari wangu hataki one pikipiki, hataki uchoke sana juu hii spinal cord ikichoka mwili yote simechoka, then hii mguu haitapata nguvu. Hivyo ndio maana nilitulia, siendi kanisani nipate matibabu, na naona nashukuru Mungu kwa hiyo hali yote, si niko mzima. Tukue serious na matibabu, tusipende painkiller sana, tutumie kwa muda mrefu na tunaumia. Hii ugonjwa ya ndugu yangu ilianza kitambo, mimi niligundua ilianza yeye kitambo. Juu nilimhoji mmoja ananiambia dada yangu ni kitambo, lakini ukianza mapema kutuliza kidonda, kidonda zinapoa mingi. Nitaongea nyumbani, ndio nimalizi hapa. Mubarikiwe kwa hiyo kazi mmefanyia Caleb, kwa hiyo nyumba ya Caleb, mzidi kumshikilia. Hata kama huyu msichana tulienda na Caleb tukamtoa Kipkaren. Mimi na Caleb tulimtoa Kipkaren. Hata nasemekanaga anti wewe ndio ulileta huyu kwetu. Na akasemaga ni kweli. Mimi ndio nilileta huyu kwa Caleb. Alikuwa rafiki yangu na tulikuwa tunauza na yeye mtumba. Yaani nilikuwa kwa mwangaza chafu hizi ni kwakwe sana. Tulikuwa tunauza na huyu msichana mtumba, na wakati naenda kuleta mzigo Nairobi alikuwa anabakingi na mzigo yangu. Nikaona mwaminifu wake, nikaona bidii wake. Wakati Caleb alianza kunisumbua na simu na simu na simu, dada yangu haitakikani nikae kwa madhabahu ya Israeli kama sina partner wangu. Nikamuuliza ni ukweli umemwambiwa hivyo? Hata nilimwambiwa hivyo. Nikamwambia hapana, Caleb, tulia, hujamaliza mwaka. Ati hapana, Bishop ameniambia nitafute mtu nikae naye tukue wawili juu sitasimama kwa madhabahu nikiwa peke yangu. Nilichukua si namba ya huyu msichana, sikatai, nilichukua namba yake na namba ya Caleb, nikafanya nini? Nika cross hivi. Mnanielewa vizuri kanisa? Hii chafu imenipaka kwa familia ya Ugame kwa ya Caleb mpaka mimi nimekuwa stranded. Na hii maneno kidogo hii, mimi nataka nifungue ndugu yangu. Na nitaiongelea mpaka nyumbani nimfungue, alale salama. Mimi sina mzigo na sina shida na Caleb. Lakini vile huyu alienda kwa Caleb kweli niligusa. Kulingana niliona nyumba ya ndugu yangu na kanisa, wacha nikuwe free na yeye. Lakini si kupelekea yeye mke wake kwa nyumba yake Kapseret. Simu ndio nilifanya nini? Hiyo simu sasa ndio makosa imenigusa hapo. Simu tu. Simu hii ilifanya nikafika kwa ile bishop ya wapi? Wa Kipkaren. Na nilishukuru Mungu, ndugu yangu alipata step step step, hakufanya kitu kinyume. Mimi nataka nikuwe kwa mwangaza wa watu wa Mungu. Kama uko kwa kanisa, tembea kwa njia ya mwangaza. Huyu Caleb alitembea kwa njia ya mwangaza. Simuliona siku moja akinikaribisha hapa tusimame na huyu na yeye. Sasa nashukuru Mungu alitembea kwa mwangaza, amewacha msichana mdogo huyu alikuwa kwa mkono wangu. Mungu atakupigania mama, Mungu atakuwa na wewe. Nasema ni asante kwa hii kanisa juu huyu msichana mdogo hakuwacha Caleb achafuke kwa hospitali. Alishikilia ndugu yangu nikienda nakuta Caleb uso inang'ara. Na ni mgonjwa kwa kitanda. Wengi wasichana lika hii wanatorokanga wanaacha mtu. Huyu msichana mdogo huyu amepanguza chafu ya Caleb na mkono yake. Huyu msichana hakutoroka hata siku moja mpaka aliniita kuja kuja hadi niokoe. Nilimwambia sitakuja. Wewe ng'ang'ana tu. Alinililia njaa na uchafu sijaoga. Nikamwambia vumilia. Huyu msichana mdogo huyu amefanya ndugu yangu amekufa akiitwa ako na mke. Huyu msichana mdogo huyu aliosha ndugu yangu amelala chini kama ni msafi. Hakuna mtu yeyote alienda hospitali akapata Caleb ni mchafu. Kuanzia watoto wake mpaka mimi na nyinyi na wengine. Si ni kweli? Hata kwa Biblia ya Mungu iliandikwa heri wawili kuliko mmoja. Mimi nitachukiwa lakini mtakumbuka. Hakuna kuchukiwa hapo. Mimi nimesimama kwa mwangaza kabisa. Na hiyo mwangaza nafikiria itanilinda na italinda nyumba ya Caleb. Huyu msichana mdogo huyu amefanya nyumba ya Caleb sasa hivi tunaenda kuingia kwa boma. Juu yeye alikuwa anaishi reserve town ni kabisa. Caleb ni kabisa. Si ni kweli? Mubarikiwe. Tutaongea ingine nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.